Leo tulijumuika na wenzetu katika washa kwa ajili ya uandaaji wa mpango mkakati wa utekelezaji wa miaka 5 wa kituo cha afya ya mawasiliano ya simu ya dharura na magonjwa ya milipuko. Mpango huu unatarajia kutekelezwa katika kipindi cha mwaka 2024-2025 mpaka mwaka 2029-30 na umejikita katika maeneo kadhaa. Mojawapo ni namna ambayo sekta ya umma inashirikiana na sekta binafsi katika kukabiliana na masuala ya magonjwa ya milipuko na dharura. Lakini pili, namna ambavyo kunakuwa na ushirikishwaji wa wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba taarifa zinatolewa mapema kutoka katika ngazi ya jamii ambazo zimejikita katika maeneo makuu matatu: eneo la afya, eneo la lishe na eneo la ustawi wa jamii. Na lengo ni moja tu, kwamba hizi taarifa zinapopatikana kwa haraka kutoka katika ngazi ya jamii inasaidia serikali kuweza kuandaa mikakati ambayo inaweza kukabiliana na changamoto yoyote ambayo ipo katika jamii. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu wa wadau ambao wameweza kutusaidia, wa Village Reach ambao wameweza kujumuisha na wadau wengine ili kukamilisha mpango huu. Na mpango huu unaonekana kwamba utakuwa ni mpango wa mfano kwa sababu nchi zilizopo Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Kusini mwa Afrika hazina mpango wa aina hiyo wala haina kituo cha mawasiliano wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe ya masuala kwa ajili ya milipuko na dharura kama ilivyo Tanzania. Kwa hiyo huu mpango utasaidia kuimarisha kituo chetu na hivyo kuweza kuwasaidia wananchi. Ikumbuke kwamba siku zote tumekuwa tukihamasisha jamii na wananchi kwa ujumla kuminya namba 199 ili kupata elimu na kupata ufafanuzi wa masuala mengi ya kiafya, ustawi jamii na lishe. Basi hii itakuwa ndio fursa pia kuweza kutumia vilivyo kituo hiki ili kuweza kupata huduma hizo na hivyo kuweza kuwasaidia.